Kwa hiyo ninatamani hizi fursa wananchi wa mkoa wa Arusha mzijue na mzitumie ili tutoke katika mazingira ya umaskini tuende kwenye uchumi wa kati na hatimaye uchumi wa daraja la juu kama lengo la kuchochea maendeleo yetu ya wananchi wetu na taifa letu. Kwa hiyo ndio kwa sababu ilitufanya tusiweze kufanya tarehe 4. Lakini nawashukuru kwa mwitikio wenu wa leo tarehe 8 kuweza kujumuika nasi ili tuweze kujadili yale ambayo naamini Mungu atakuwa ameandaa kwa ajili ya siku ya leo. Lakini sambamba na hilo, nawashukuru sana kwa wale ambao mlishiriki kwenye shughuli za afya. Tulifanya kempu yetu ya siku 7, tukaongeza siku ya 8, na nilimwomba RMO ya kwamba najua ziko NGO zinahusika na mambo ya afya, waalike waje, waweke na mabanda yao, watoe na elimu ili wananchi wapate kuelewa zaidi, kwa sababu jambo hili si la mtu mmoja. Hauwezi kufanya kila kitu peke yako, lazima mshirikiane, muwe timu, alafu itakuwa ni rahisi na mtafanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Kwa nawashukuru pia wale ambao mlijitokeza, na ilikuwa kazi nzuri, kazi yenye baraka, na kwa kweli tulipata watu wengi. Makadirio yetu ilikuwa ni watu 800 mpaka 1000 kwa siku. Kwa siku 7 tulikuwa tumepanga watu wasiozidi 7,000. Lakini kwa siku 7 tulihudumia watu 32,186. Na ndani yake watu wa rufaa walikuwa takriban 1867 nafikiri, wanaoenda nje ya ile kambi yetu kuanzia Mount Meru, Mkapa, KCMC, Moi, Ocean Road, JKCI, Muhimbili yenyewe na sehemu zinginezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma hiyo na kwa ushiriki wenu na kwa maombi. Najua wengine walikuwa wanatuombea wakiona wanatamani mambo yafanyike vizuri zaidi, na tunamshukuru yaliisha salama. Hakuna, kwa sababu zoezi la watu wengi hivyo, wengine wagonjwa, ilikuwa sio jambo rahisi, lakini hakuna aliyepoteza maisha na wengi wameendelea kupata huduma hata baada ya zoezi hilo kuisha. Jambo la tatu ni mkutano wetu wa leo. Mkutano huu hauna maajabu zaidi ya mimi kujifunza kutoka kwenu. Nilitamani tufahamiane. Nilitamani niwasikilize. Nilitamani nijue mnachokifanya ili mimi na ofisi yangu na nyinyi tuwe timu moja katika kumhudumia mwananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa kuwa nafahamu ya kwamba mna kazi nzuri nyingi sana mnafanya, lakini wakati mwingine hata serikali haijui kama ni michango yenu. Nilikutana na dadangu mmoja akaniambia nimetoka Longido, nimejenga sekondari nafikiri. Tulienda kukabidhi. Nikamwambia hata mimi nilikuwa Longido. Tatu tukutana tu kwenye corridor hapo. Nikamwambia mimi nilikuwa Longido. Akasema ah. Kama sasa ilikuwaje? Akasema mbona nilikuwa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na nani? Wewe ulikuwa nani? Ah, tulikuwa tuna watu. Akasema jamani, michango kama hiyo ni vyema serikali yenu ikajua, ili iwape thamani yenu pia kwa kazi nzuri mnayoifanya. Sasa kwa mambo mengi makubwa mnayafanya, aidha kwenye elimu, kwenye afya, kwenye malezi ya watoto yatima, kwenye malezi ya wazee, kwenye kilimo, kwenye makundi ya vijana mnafanya training nzuri. Kwa hiyo haya mambo yote tukiyafahamu, tukashirikiana, impact yake itakuwa ni kubwa kwenu. Na hata wale wanaowasapoti pia baadhi yenu wataiona ile heshima na thamani ya kazi mnayoifanya. Unajua kuna baadhi ya fanda wanataka kuona, je, serikali yenu inatambua tunachokifanya? Sasa kama serikali ikitambua, maana yake inaongeza thamani ya kazi unayo. Kwa kama serikali haitatambua, maana yake unajikuta unapambana peke yako tu. Kwa hiyo nikaona ni muhimu leo tuitumie fursa hii kwanza kufahamiana, lakini pia niwakaribishe kuitumia ofisi ya mkoa kama sehemu ya ofisi yenu. Yaani maana yake ni kwamba jambo lolote unaloweza kuwa nalo, mtu yoyote mwenye shughuli ndani ya mkoa wa Arusha, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa ni ofisi yako. Unapaswa kwenda kwa kifua mbele na kuomba mahitaji yako ili ufanikishe kile unachokifanya ambacho sisi tunaamini ndio kinaleta kuleta tija kwenye maisha ya wananchi tunaowaongoza. Jambo la pili au la tatu, kuna baadhi ya mambo Nyinyi mnaweza mkaiona serikali haiko sahihi, na kuna baadhi ya mambo sisi tunaona NGO haziko sahihi. Sasa kama kuna gap kubwa, kila mtu atatafuta namna ya kumtafasiri mwenzake nje ya parameters zinazotakiwa. Ndio mwisho wa siku anatengeneza conflict isiyo kwa sababu. Lakini kumbe mngesikilizana, yawezekana serikali ingepata nafasi nzuri zaidi ya kukueleza, au na wewe ungepata nafasi nzuri zaidi ya kuelewa, alafu ukawa balozi mwema si tu wa NGO, si tu wa serikali, bali wa taifa lako. Kwa nikaona pia ni jambo jema tukatumia fursa hii, yale ambayo mnayaona mnatamani yakibadilishwa yanaweza kaongeza kasi zaidi ya utendaji wenu wa kazi, yakawatengenezea mazingira mazuri na rafiki zaidi ya utendaji wenu wa kazi. Ningefurahi kuyasikia, ila sisi tuyachukue tuyafanyie kazi. Tukija kukutana kwenye kikao kingine, ni pongezi tu kwamba ile jambo limeenda vizuri, sasa tunapiga hatua, kuliko ile wewe unaona kuna jambo haliende vizuri, badala ya kwenda kwenye sehemu husika unaenda sehemu ambayo sio husika, na matokeo yake gepu kati ya NGO au taasisi yako na serikali inazidi kuwa kubwa, na mwisho wa siku mnakuwa maadui, wakati nyinyi nyote ni wajenzi wa taifa moja. Kwa hiyo nimeona pia tuitumie fursa hii, itatusaidia pia kuweza kupunguza gap na kuweza kuelewana, na kama nilivyosema hapo mwanzo, inakupa nafasi nzuri zaidi ya wewe pia kushirikiana na sisi, na hatimaye wote tunaweza kufanikisha kujenga nyumba yetu Tanzania, badala ya kila mtu kuwa anavutana. La mwisho ni maoni yenu, mngetamani mkoa wenu weje? Mkoa hakuna mtu mwenye mawazo peke yake. Nyie mnapita kwa wananchi, mnahudumu kwenye mashule, mnapita kwenye mambo ya kilimo, mnapita kwenye maeneo mengi. Mna mawazo mazuri ambayo yanaweza kusaidia tukautengeneza mkoa ukawa mkoa bora zaidi. Kwa mfano, tuna changamoto ya kiusalama ambayo vyombo vyetu vya ulinzi vimeendelea kupambana nayo. Lakini je, tukishirikiana na kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sababu kila mwananchi ni mlinzi wa taifa lake, mlinzi wa amani yake, tukishirikiana kwa pamoja, polisi wakawa wanapata taarifa kwa wakati, na wakati wanaweza kupiga hatua kubwa, na hatimaye yale yanayolalamikiwa kwa muda mrefu yakapungua au yakaisha kabisa, na si wote tukaweza kuwa na amani na utulivu. Lakini kuna mambo ya biashara, kuna vitu ambavyo mnaviona, nasema kwamba serikali ya mkoa hapa ingewekeza mkazo kwenye uuzaji wa madini ya Tanzanite, tukaweka utaratibu 1 2 3, tungeweza kupiga hatua kubwa zaidi. Mawazo kama hayo pia tunayahitaji. Au unaona kabisa kwenye utalii huku tungeongeza hiki na hiki na hiki. Sisi tunakutana na watu wana malalamiko makubwa katika hii upande huu, na penyewe ingekuwa ni sehemu moja kubwa ya kuongeza kasi ya utendaji wetu, na hatimaye tukafikia kwenye malengo ambayo wote tunayataka. Kwa kuwa ndoto yetu sisi kama serikali ya mkoa na watu wote walioko katika ngazi ya wilaya ni kuhakikisha kwamba tuna ajenda mbili kubwa katika mkoa wetu. Moja ni afya njema kwa kila mwananchi, awe na kipato asiwe na kipato, tuna jukumu la kuhakikisha tunasimama naye kuhakikisha anapata afya iliyo imara. Na ndio maana ukiangalia idadi ya wale watu wote walikuwa majumbani wameshajikatia tamaa. Mtu akifika hatua hawezi kulipia gharama yake ya afya, kulipia afya yake, akaamua kukaa nyumbani, maana yake ni kiwango cha juu sana cha kukata tamaa. Huyo tumemtafuta, tumeshiriki naye, na imani baraka za Mungu na mkono wa uponyaji utaendelea kumgusa ili naye arudi kwenye maisha yake ya kawaida.